Watawa ni kama maua yanayomea na kuchanua ndani ya Kanisa Katoliki. Katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, zaidi ya mashirika 41 yalikutana na kusherekea siku ya watawa duniani, huku ibada ikiongozwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mhashamu Baba Askofu Beatus Kinyaiya. Sister Vestina kutoka Johari Media alikuwa katika ibada hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika homilia yake akizungumza na mamia ya watawa wanaoishi na kufanya utume katika Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, Mhashamu Askofu Mkuu amewakumbusha watawa kuishi maisha yanayoakisi nadhiri zao, huku akiwataka kuzingatia na kuheshimu ibada ya misa takatifu.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba kila tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu hapa altareni, tunakumbuka tukio hilo la Yesu kujitoa sadaka kikamilifu kwa ajili ya wokovu wetu. Sasa sisi watawa ambao tunatakiwa tuheshimu sana hii sadaka ya misa takatifu inayokumbuka na kuadhimisha lile tukio, tukoje katika swala hilo? Nilienda kwenye parokia moja, brother moja alikuwa likizo. Mimi nilienda wiki mbili baada ya yule brother kwenda likizo nyumbani. Nikamkuta paroko, nikamuuliza, yeye, paroko, jambo? Sijambo. Habari za brother fulani? Sijamuona hapo. Wiki mbili yuko nyumbani, kwao ni jirani tu, kutembea dakika 10, hajafika kanisani wiki hii. Mtawa huyo. Baadaye nilipomuuliza akasema, mzee, si niko likizo? Hebu ninyume watawa, mnapokuwa likizo mnaendaga kusali wote? Wengine hamwendi bana. Wengine hamwendi. Najua wengine mmetoka kijijini mbali huko mpaka leo na pikipiki, pole. Wewe tutakusamia ukifika Jumapili tu. Angalau Jumapili ufike. La pili ambacho ninategemea kwa watawa ni heshima kwa Ekaristi Takatifu. Hakuna kitu kinachoniudhi kama wakati wa consecration padre anamshusha Yesu hapa altareni, sister anamuita mtumishi, we mshumaa umezima kawashi. Najiuliza, wewe sister kweli unaelewa kinachoendelea? Yaani Yesu anashushwa altareni ndio unamtuma mtumishi akawasha mshumaa? Au unapita pita unakumbuka kitu kimesahaulika sakristi, unapita pita pita. Naombeni watawa tuwe mfano wa Ekaristi Takatifu, heshima, na pia tuwe mfano wa kuabudu. Wajua hii sala Salamu Maria Baba yetu asubuhi jioni, kila Mkristo anaweza. Lakini wewe mtawa lazima uende ile ya ziada, ile ya contemplation. Lakini tutaona tuangalie hiyo. Lakini angalau kuabudu, tupende kuabudu.
Katika hatua nyingine, paroko wa parokia Kizota ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Watawa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, Padri Jobu, amewasilisha zaidi ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuunga mkono ujenzi unaoendelea wa jengo la utawala la Jimbo Kuu Katoliki Dodoma.
Kila shirika wametambua kwamba tuweze kushiriki nawe na ujenzi wa jengo letu la utawala la jimbo au tuseme jimbo kuu. Kwa hiyo sisi tunapenda kuleta mbele yako ule mchango sisi tuliopata, lakini si kila shirika limeamua, lilisema kwamba tuko tayari kuchangia. Wale ambao bado hawajamaliza ndio wataendelea kwa kuweka katika akaunti letu. Watakapomaliza ndio sasa zilizobaki sisi tutaleta. Mpaka muda huu walizozileta, namkaribisha mwazibu wetu aweze kutangaza ilikuwa kiasi gani ili uweze kumkabidhi Baba Askofu Mkuu.
Basi mpaka Ijumaa kiasi ambacho tumeweza kuunga mkono Baba Askofu katika ujenzi wa jengo la utawala tumepata shilingi 1,700,000.
Akiwashukuru watawa hao kwa majitoleo hayo, Baba Askofu amewaalika wengine kutoa kadiri ya uwezo wao ili kufanikisha azima yao.
Kwenye risala Nashukuru mlitaja kuhusu mchango wa jengo la utawala, na kweli nimeona physically mmeleta kitu kinono hapa. Naomba niwapongeze na nishukuru kweli sana, asanteni sana. Najua inawezekana shirika lako kweli sister huna hiyo kiwango kilichowekwa. Again tunarudi kwenye ile nilikuwa nazungumza. Inawezekana kweli huna. Usiogope kusema. Sema jamani, hapo mlipoweka parefu mno, mkono haufiki, unafika hapa. Watakusikia tu. Watakusikia. Lakini usikae kimya. Ukikaa kimya wanasema huyu jeuri tu anayo amekataa. Kumbe naomba tushirikiane, fungua mdomo na tutakuelewa tena vizuri sana. Lakini pia kama una cha ziada cha kutoa, toa tu. Usiseme wamesema hiyo 100,000 tu. Hata naweza kusema mimi nataka kumpa askofu laki, 300,000 au sijui milioni kwa ajili ya jengo. Lete tu na Mungu akubariki. Na wengine wameshanipa nipa hivyo, nashukuru ni wote, wote kabisa. Mwenyezi awarudishie mara nyingi sana. Lingine limezungumzwa katika risala ilikuwa swala zima la mashirika kutokuchangia ada. Sasa hilo waheshimiwa wapendwa, naomba hilo tujitahidi kweli. Naombeni. Tafadhali sana. Mwambie mama mkuu huko aliko kwamba hapa tuna umoja wetu, tuna mambo mambo. Kwa mfano nimeona kile kibooklet. Ni gharama hizo, wanahitaji pesa kuchapa na hivyo. Kwa hiyo naombeni sana mchango ule tuwasilishe kwa wakati.
Katika Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, mababa wa kanisa wanasema tangu awali katika utume wa kanisa wapo wanawake na wanaume waliojitolea maisha yao kuishi mashauri ya Injili, ambapo kwa msukumo wa Roho Mtakatifu walianzisha familia na jumuiya za kitawa, ambapo kanisa kwa moyo wa upendo na kwa mamlaka walionayo walizikubali na kuidhinisha familia na jumuiya hizi za kitawa. Mwaka 1997 Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alianzisha siku ya watawa ulimwenguni ambapo husherekewa tarehe 2 mwezi wa pili. Hii huenda sambamba na sikukuu ya kutolewa kwa Bwana hekaluni. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema lengo la siku ya watawa ulimwenguni ni kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya watawa ambao wamejitolea maisha yao kuishi mashauri ya Injili, yani utii, ufukara na usafi kamili.